Wanasema katika swala la kuleta maendeleo halitazamwi kwa wadhifa wako, dini yako, kabila lako au hata chama chako cha kisiasa. Haijalishi wewe ni mlemavu kiasi gani, haijalishi wewe ni masikini kiasi gani, lakini kwa pamoja tunaweza kuleta maendeleo. Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Sasa hiyo imethibitishwa na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya mzee Kirumbi ambaye ni mlemavu wa macho na kuandika maneno yaliyosomeka hivi: Mzee Kirumbi wa kijiji cha Muhanga Kibuta, licha upofu wake ni mshiriki mzuri sana wa shughuli za serikali na maendeleo ya kijiji chake. Hata kwenye harambee yetu Mlimani City mwaka huu alishiriki kwa kufika kwenye shughuli. Nafurahi uamuzi wa kujenga hii shule huko kwenye kijiji chake, maana wana hamasa kubwa sana na maendeleo. Jana wakati naenda kwenye mkutano wa kijiji nilimkuta njiani na kwenda naye, na baadaye tukamrudisha nyumbani. Na kwenye kikao aliongea maneno mazuri sana ya kuwaasa vijana wachangamke na wasiwe wavivu. Lakini pia wanakijiji wote walishiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali za maendeleo kijijini hapo. Mzee Kirumbi anakumbuka siku niliyoteuliwa kuwa kiongozi Kisarawe, na ananiita mtani wake, anajua mpaka walikotokea wazazi wangu Ruvuma, na anamkumbuka sana dada yangu Happiness Neda. Nafarijika sana kuona wazee wakitulea, wakitushika mkono na kutuongoza. Uzee ni dawa. Aka hashtag Kisarawe mpya. Hivyo ndivyo ambavyo ameposti DC Jokate kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikiashiria suala la kuleta maendeleo ni letu sote. Kijana pia amka sasa. Suala la kuleta maendeleo ni letu sote, haijalishi wewe upo katika wakati gani na umri gani. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.